Mrisho.
Ile lugha sio star kabisa.
Naam.
Ile lugha haina.
Naam, Mrisho tuko. Bwana Mrisho, tuko live hivi sasa kwenye Wasafi FM.
Lugha gani?
Tunazungumza mjadala wetu kwa maana huu wa kuto kuhudhuria vikao jana, maana tumeona hii video na wewe tumekuona ulikuwa kama umesawajika hivi ulivyokuwa unaambiwa uhudhurii vikao. Ni kweli bwana Mrisho uhudhurii vikao?
Vikao gani kwanza?
Vikao vya ndani, yani manake mambo mengi RC anasema kuna vikao vingi uhudhurii.
Nadhani hilo jambo linahitaji elimu kwa sababu mimi ni mbunge.
Ehe.
Mbunge vikao vyake ni vikao vya bunge, kuna vikao vya kamati, kuna bunge lenyewe.
Ndio.
Sasa katika vikao hivyo RC yeye anaingia kama nani? Kwa sababu mimi sio afisa tarafa, sio mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa.
Ndio.
Mimi ni mbunge wa wananchi ambaye kazi yangu kubwa ni kwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuwatetea wananchi wa jimbo la Arusha mjini.
Kwenda kuwawakilisha.
Na katika bunge yeye sio mjumbe. Sasa anaposema asihudhurii vikao anamaanisha nini? Alitakiwa afafanue kwanza.
Ya, kwamba vikao gani yani? Eh?
Kuhusu hilo sasa.
Sasa
Maana kumuongelea mbunge hutaki kuongelea kiujumla jumla tu, unatakiwa uongee
Kuhusu vikao vinavyohusiana na maendeleo ya mkoa.
labda vikao vinavyohusiana na maendeleo ya mkoa.
detail. Kama kikao gani sasa?
Si ndio kama hicho alichokisema, wanasema kama kulikuwa na kikao ambacho waziri alikuwa ndani akakisema, akaambiwa, akaelezewa hili swala la barabara ulikuwa unataka kulisema, anasema wewe ukuhudhuria.
Ambacho wewe ukuwepo.
Sasa mbunge ana vikao vingi, mimi nina vikao vya wananchi na mikutano ya hadhara ambayo sipangiwi na mkuu wa mkoa, na vikao vya ndani ya chama.
Kwani Mheshimiwa Gambo, ngoja. Gambo.
Hata jana tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ya chama, na yeye pia amepanga kikao chake.
Ndio.
Sasa mimi mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, niache kikao cha chama niende kwenye kikao cha serikali, wakati chama ndio chenye serikali? Nitakuwa sijapikwa na kuivwa na chama chetu
Sasa hem Gambo, turahisishe hili jambo. Wewe umewahi kuwa mkuu wa mkoa. Tena hapo hapo uzuri hapo hapo Arusha.
na mkuu wa wilaya pia.
Ndio. Hebu tueleze. Tuachane na stori hizo. Katika mfumo wa kiutendaji wa shughuli za kawaida za mkuu wa mkoa, napokuja swala la maendeleo na changamoto mbalimbali za mkoa, kuna vikao gani vingine pengine vinavyoweza kumhusisha mbunge, RC na watendaji wengine katika kutafuta majawabu na vitu kama hivyo? Viko vikao rasmi pengine vya namna hiyo ambavyo katika kimfumo, katika kimuundo ambavyo lazima mbunge ahudhurie, madiwani au pengine wahusika katika na RC, yani katika kimfumo tuna hebu tupe uzoefu.
Na RC.
Nikiwa mfano mmoja, jana kulikuwa kuna kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa.
Ndio.